Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kabisa sasa hivi ligi imeshakwisha kumalizika na tayari kwenye mambo ya usajili madirisha yameshaanza kufunguliwa, na sasa kila timu iko ruksa kabisa kuweza kumsajili yule wamtakaye. Na unafahamu kwamba tayari Simba kama nilivyokuambia wametangazwa ni mabingwa kwa mara nyingine ya nne, na mchezo unaofuata ni mchezo wa kule Kigoma. Hapa nazungumzia dabi ya Kariakoo ambayo inapelekwa kule mkoani Kigoma. Hapa nazungumzia kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, kuweza kuangalia kwa sababu ndio mchezo ambao umeweza kubakia wa mwisho kabisa kuweza kumaliza shughuli zote hizi ambazo zilikuwa zikiweza kufanyika. Sasa unafahamu kuhusiana na Bernard Morrison BM3, moja kati ya wachezaji ambao pasua kichwa Tanzania, anaweza kusema kwamba Alikiba alikuwa na msemo wake anasema kwamba pasua kichwa, basi kweli Morrison ni pasua kichwa, pasua kichwa baada ya kuweza kuondoka Young Africa na kuweza kujiunga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba ilitokea maneno mengi sana, maneno yaliweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku tukaanza kumuona akicheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kuhusiana na ile ule waraka ambao alitoa Young African kuhusiana na kupeleka kesi ya Morrison katika mahakama ya usuluhishi ya michezo. Hapa nazungumzia CAS. Sasa unaambiwa kwamba tarehe iliweza kupangwa na tarehe hiyo unaambiwa kwamba klabu ya Yanga imeanza kupitia wanafanya mazungumzo kupitia njia ya mtandao. Unaambiwa kwamba kesi ya Bernard Morrison tayari imeanza kusikilizwa. Hapa nazungumzia siku ya Julai 19 na Julai 20 ndio inaanza kusikilizwa, na yote haya unayapata hapa hapa Winner Media. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho amecheza kukizungumza hapa. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, baada ya kuweza kuona haya yote yakiweza kuendelea. Anajua watu wengi sana wanaanza kujiuliza kwamba Morrison atarudi ndani ya kikosi cha Young African ama maamuzi yatakuwa ni yapi? Sasa watu wengi wanategemea kuweza kusikiliza kauli ya wekundu wa Msimbazi, wao wanasemaje kuhusiana na Bernard Morrison na sakata lake hili la kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba hapa juzi kati aliweza kuondoka akaleta taharuki kubwa baada ya kuweza kwenda nyumbani kwao, kaanza kusikia kwamba amekimbia Tanzania baada ya Young African kuweza kupeleka kesi hiyo, ameamua kuweza kuondoka na nini. Sasa Bernard Morrison ameweza kurejea nchini Tanzania kwa siku hii ya leo. Siku ya leo ameweza kudondoka Tanzania. Sasa Simba Sport Club wao wameweza kutoa kauli hiyo baada ya yote kuweza kutokea. Wamefunguka na wamefunguka kabisa na kusema kwamba Morrison ni mali ya Simba na waache wazulule mahakamani. Hiyo ni kauli ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club baada ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa na kupelekwa na Young African wakiweza kudai madai yao. Na unafahamu kuna ile waraka walisema kwamba wanatetea mali ya timu na sio kwamba wanamtaka Morrison, bali wanatetea mali ya timu. Kwa hiyo labda kuna mtonyo ambao uliweza kutoka pale ama kuna mtonyo ambao anautaka kwenye swala la Bernard Morrison, na ndio maana mpaka sasa hivi wameweza kushikilia hiyo kesi na mambo mengi sana yanaendelea kuzungumzwa, na kauli ya Simba ndio hii hapo kwamba waache wazulule, Bernard Morrison ni mali halali ya wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaionaje kuhusiana na kauli hii?